Wema Sepetu kwa WHOZU ni mwanamke wa aina gani? I want you to describe Wema. Kwa sababu ni mwanao, naamini mko karibu nini, yeah.
Yeah. Ana roho nzuri sana. Anajua kuishi na kila mtu, ni mtu wa watu. Lakini pia hii kuwa socialize na kila mtu, nafikiri ndio kitu ambacho huwa sometimes anakichukia yeye mwenyewe, kinamcost. Kwa sababu akiwa yuko poa na mimi au akiwa yuko poa na Sanya, akiwa yuko poa na mtu gani, anaanza kutengeneza mazingira ambayo sio mazuri. Mbona unaanza kutabasamu?
Mimi naomba hapo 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 Alia, kabla hujaendelea mbele, naomba tuimbe kaka wimbo. Naomba tuimbe kwa pamoja. Mbweni mbweni hiyo, mbweni
Mbweni, mbweni yo, mbweni, mbweni yo, mbweni.
Tukiwa tunaimba hiyo nyimbo,
mbweni yetu we.
Mbweni.
utueleze sasa, maana si tunaimba tu.
Ndio ndio nilimaliza kwanza, afu ungesikia kina ninachotaka
Mhm.
By the way, nilikuwa nataka niwaalike kwenye wiki, nafikiri weekend ijayo
kusema.
Mbweni.
kwangu.
Mbweni.
Mbweni.
Kutoka kuna inakaa Mbweni. Kwa hiyo tutafanya nyama choma fulani, kwa hiyo nitawaalika.
Okay. Like a get together. And Wema atakuwepo. See, of course.
Ni jirani, kwa hiyo nitajaribu kumwalika naye pia.
Ah, kumbe ninyi majirani.
Yeah.
Ah,
Yeah.
Manunu bado yupo.
mnafanya vizuri.
Okay.
Mnanichangia.
Ila hapo sijamalizia mimi hapo hali ya kwangu hapo kwenye Mbweni.
Hajajibu swali langu, alikuwa anaelekea kujibu kuhusu Wema ni mwanamke wa aina gani kwa upande wako.
Yeah. Ni mtu ndo nilikuwa nishaanza kujibu.
Au ulikuwa ushamaliza?
Nilikuwa nishaanza kujibu.
Okay.
Nimesema ni mwanamke ambaye ana roho nzuri. Ana huruma, anapendwa na watu, hana dharau. Na mimi naishi naye poa tu kama mshikaji.
Wow, hongera.
Na huwa tunataniana sana. Nafikiri pia hii nyimbo ni moja ya nyimbo ambayo ni favorite kwake sana. Anaipenda kutokana na idea ya nyimbo ilivyo. Yeah.
I will be honest na wewe. Sijui kama yani kuna siku nilishawahi kukaa labda nika picture hiyo bond baina yako na Wema Sepetu, labda kama mlikuwa nayo low key tulikuwa hatuoni, na ni sababu gani ambazo sasa hivi zimewapelekea muiweke out there, yani katika macho ya Watanzania. But also kama sio hii connection baina yako na Wema, yani imetokea wapi and it's for how long?
Connection imetokea kwa Fred Vunjabei.
Au kwa sababu ni jirani?
No, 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 hamna cha jirani.
Okay.
Yaani nimemjua kwa kupitia Fred. Ni rafiki mkubwa sana wa Fred. Kwa hiyo nafikiri ilianzia huko mpaka mimi kuwa mshikaji naye.
Mpaka mkaamua kuishi pamoja Mbweni.
Hatuwezi kuishi pamoja.
Pika pakoa.
Hapana. Sasa unapoelekea huko ndo unapokuwa unakosea.
Chabo mimi nilipige.
Kuna ile video ya challenge ambayo mmefanya pale wapi?
Pale kuna video mbili, sijajua ni ipi sasa.
Ile ambayo ya ile anakwambia kwamba yani unamuita mke wangu.
Ile mmekaa sebleni ile.
Aha, pale ni kwake. Alafu ile ya kwanza ambayo niko na demu anakimbia, anaondoka, anamuomba msamaha, pale ni kwangu.
Ah, pale ni kwake.
Ambapo kwa
So ni watu yani ni mna ukaribu huo wa kwenda nyumbani kwa kila mtu.
Wanatembeleana.
mara kwa mara.
Tunakaa kwenye magorofa manini.
Ilikuwa ni muda gani ile ambao mmeshoot hiyo video?
Taa, maana kuna, nitaka niulize kwa sababu pale kuna taa imewaka
Ilikuwa saa 1 ile
Asubuhi.
usiku.
usiku. Ndio maana tukawasha taa. Pale ilikuwa ni kwake, ila kwangu mimi ilikuwa ni siku nyingine. Zile video zimeshutiwa siku mbili tofauti. Kwangu mimi ilikuwa ni mchana. Ndio maana unaona kulikuwa kuna mwanga nje.
Ungependelea labda siku moja kuwa kwenye mahusiano na mtu kama Wema? 'Cause ni she is good, she's pretty, na roho nzuri.
Sidhani kuwa sasa hivi sipo tayari kuwepo kwenye mahusiano.
Kwa nini?
Basi tu sijajisikia bado kuwa kwenye mahusiano, lakini ikitokea mimi na danki danki tu sasa hivi.
Oh.
Kwenye majimbo.
Na danki.
Fresh Weekend.